Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in lahum biihsan ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehma na amani zifike kwake bwana wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na ahali zake na maswahaba zake na ahali zake wote kwa ujumla na vizazi vyake na kizazi chake inshallah. Naam, bado tupo katika kuzungumzia fawaid ambazo zinapatikana, na leo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na kudra zake Mwenyezi Mungu tutazungumzia jambo moja. Baada ya kuonyesha lile la mwanzo la kufungua vifungo, sasa tutaingia kwa namna nyingine ya kuondosha vifungo ambavyo vipo katika miili yetu. Tunafahamu watu tunafanyiwa sana hasadi, tunafanyiwa vitimbi mbalimbali. Kwa hiyo hii ambayo tutaitoa ni dawa ya kufungua vifungo ambavyo vipo katika miili yetu. Husda tunafanyiwa, na tumeambiwa mtu ambaye hafanyiwi husda basi mtu huyo ameishiwa. Kwa hiyo hasadi ipo tu na utafanyiwa. Ndio maana tukaambiwa katika ilmu kwamba tunapomuomba Mwenyezi Mungu basi tumuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba hasadi ambazo tunafanyiwa basi zisiwe na madhara katika nafsi zetu. Lakini usiombe kwamba Mwenyezi Mungu naomba nisifanyiwe hasadi. Hasadi utafanyiwa tu. Mtu ambaye hafanyiwi hasadi basi mtu huyo ameishiwa, hana jambo. Lakini hasadi utafanyiwa. Kwa hiyo tutatoa dawa ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kufungua vifungo ambavyo vipo katika miili yetu. Vifungo ambavyo vipo katika miili yetu tutatoa dawa yake inshallah. Dawa yake ni utaenda sokoni. Sokoni kawaida utaenda, ukifika nunua nanasi. Utanunua nanasi pasi na kupatana bei. Nunua lile nanasi usipatane bei. Yaani ukisha nunua nanasi, ukikuta nanasi ukalinunua, usipatane na yule mtu ambaye anakuuzia lile nanasi kwamba bwana, nanasi hili shilingi 3000, ukasema wewe naomba unipunguzie niuzie kwa shilingi 2500. Hapana, nunua kwa ile bei ambayo yeye ameisema. Ukishalinunua rudi nalo nyumbani. Ukishalinunua rudi nalo nyumbani. Kisha maliza, unalichukua lile nanasi vile vile lilivyo, unalikatakata vipande kwa idadi ya umri wako. Unakatakata vipande kwa idadi ya umri wako. Kwa mfano kama una miaka 30 utakata vipande 30. Kama una miaka 40 utakata vipande 40. Kama una miaka 27 utakata vipande 27. Utakata vipande kwa idadi ya umri wako. Halafu utatia kwenye ndoo, utatia kwenye ndoo ya maji. Yaani utatia kwenye ndoo ambayo ndoo hiyo itakuwa na maji. Ukishatia utatafuta chumvi mawe. Utatafuta chumvi mawe, utatia mule kwenye ndoo ambayo ina maji na vile vipande vya nanasi ambavyo vinafanana na umri wako, utatia chumvi mawe. Ukishatia chumvi mawe, halafu utaiacha. Utafanya jambo hilo, utafanya jioni au usiku tuseme. Ukishafanya utaiacha. Utaiacha pale mpaka asubuhi. Asubuhi ile kabla hujazungumza na mtu yoyote, asubuhi ikifika, kabla hujazungumza na mtu yoyote yule, basi unachukua yale maji unaenda nayo sehemu yoyote, lakini wanasema isiwe chooni. Uende nayo sehemu yoyote isiwe chooni. Kwa mfano kama utapata mawanja itakuwa vizuri, au utapata uwanja sehemu hivi, sehemu iliyo kwa wazi itakuwa vizuri.
Lakini hata ndani unaweza kutumia, lakini isiwe chooni. Ukishachukua yale maji utayakoga yakiwa mule ndani yake kuna vile vipande na kuna ile chumvi mawe, utayakoga yale maji. Ukisha yakoga yaache yakaukie mwilini. Baada ya kukaukia mwilini, inshallah endelea na shughuli zako. Lakini unaweza ukafanya taratibu hizi siku 3, siku 5 au siku 7 au hata siku moja inatosha, lakini ubora ni siku 3, siku 5 au siku 7. Ukifanya hivyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi wewe kama una vifungo vyovyote vile katika mwili, vifungo vile vinakufunguka, unabaki ukiwa huru kabisa, unabaki ukiwa huna vifungo katika mwili wako. Kwa hiyo tujitahidi kutumia hili nalo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu litatusaidia ili kuweza kuondosha vifungo ambavyo tunavyo katika miili yetu. Tujitahidi sana kutumia hivi, nayo inaondosha, ni mujarabu sana, inaondosha vifungo haraka na inaondosha vifungo vyote ambavyo vipo katika miili yetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.